Mwalim Kashasha, unatazama wapi football sasa hivi na namna ambavyo mwamko wa Tanzania, kwa sababu tumeona safari hii Simba wamejaribu kuonyesha kitu fulani kwenye upande wa Champions League pia na Namungo, japokuwa kuna changamoto ndogo ndogo.
Mimi nasema tumechelewa. Unajua, wakichukua umri wa Tanzania, mifumo yake ya uongozi kwa maana ya siasa, utulivu wa nchi, amani tuliokuwa nayo, haya mambo tunasikia nchi zingine tulishatakiwa kuvuka. Niseme tu kwamba kama tutabaki na mawazo haya, kwa mfano Simba amekuja na approach tofauti kwa maana kuinvest na tukaweka weledi kwenye mpira, tukaachana na unazi huu ambao umepitiliza. Yaani Tanzania wanazungumza Simba na Yanga, hivi vitu vizungumzwe, lakini kwenye parameters za mafanikio na watu wakubali kwamba hapa tunaweza, hapa hatuwezi. Kwa hiyo kama tukienda hivi na wengine wakaiga, sio jambo baya, kwa sababu mpira ni ushindani, mpira ni fedha kubwa, lakini mpira ni maisha sasa hivi. Kwa hiyo tukijaribu kwenda kama jinsi wenzetu wanavyokwenda kwa mifumo ya kiweledi, tunaweza tukafika mbali, kwa sababu nchi hii ni kubwa, ina watu wengi na vipaji vya kutosha, lakini tumezunguka hapo hapo. Tunaweza kuona kinachotokea kwenye soka la Tanzania ni masuala yani kukicha, kama sasa hivi kinachozungumza Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla wake ni masuala ya klabu moja ya Jangwani, mara huyu kafanya hivi kafanya hapa, kutokea hayo kwenye dunia sasa hivi ambayo dunia iko wazi na watu wanasoma na watu wanasomea ya mambo.
Ndio.
Kwa nini tufike pale? Sasa hii yote wakati mwingine ni watu kukosa mitazamo ya pamoja, maono ya pamoja na misingi ya pamoja katika kuendeleza swala zima la mpira wa nchi hii. Tutabaki kusema tuna vipaji vingi, tuna vipaji vingi, tunavitumia namna gani? Yeah, kwa hiyo nafikiri tuone kama Simba nao watatulia, kukaa na utulivu, kuendelea, then nafikiri
Mwalim Kashasha, mimi nitaka nifahamu kitu kwa Young Africans. Safu ya ushambuliaji ya Yanga imekuwa haifanyi vyema, lakini nataka nimzungumzie mtu kama Ditram Nchimbi ambaye jukumu lake mama amekuwa alifanya kwa maana ya kufunga, lakini amekuwa anachaguliwa hata national team mara kwa mara. Labda nini maoni yako?
afungi, lakini walimu, unajua mwalimu chagua timu normally huwa kuna criteria, kuna vigezo vinavyotumika.
Twende tu mambo tatu. Wewe sasa wewe twende tu.
Kwa hiyo inawezekana wanaridhika naye kwa maana ya kile ambacho anakionyesha kwa matumizi ya nguvu, lakini pia kumbuke kwamba utaratibu wa sasa tuna wachezaji wengi wa kigeni kutoka nje ambao wao ukiangalia kwenye vilabu vyetu vyote ndio wanaopata nafasi kucheza. Kwa hiyo linapokuja swala la kuchagua timu ya taifa, wanaochagua ndio wale ambao tunao ambao ni wazawa.
Omba simame atuage tu hapo hapo.
Tuwachukua.
Mwalim Kashasha, sasa hapa kuna walinzi hapa, jamaa wanatuambia huko VIP si hatuwezi kwenda.
Yeah.
Oh, kwa la mwisho lakini.
Mimi swali langu la mwisho, Mwalim Kashasha, angalia kitu ambacho kimetokea kwenye klabu ya Yanga, labda kuondoa benchi la ufundi lote na kumrudisha kocha Juma Mwambusi.
La mwisho.
Je, unadhani Yanga wanahitaji kocha mwingine mkuu kama vile ambavyo wanatangaza kwamba tayari CV zimeshamiminika, ama wanapaswa kumalizana naye kocha Mwambusi katika miezi michache iliyobaki?
Ningekuwa mimi na maamuzi nisingeleta mwalimu mwingine, ingekuwa ni mimi, lakini kwa sababu ni vitu vya watu wengi na wanafikiria ndio njia sahihi, then fine, kwa sababu unafanya wastani wa mechi 11 zilizobaki. Mwalimu anapokuja basically lazima awe na mahali pa kuanzia. Mwalimu kama yeye, unajua kuna theories nyingi kwenye football ambazo zina determine haya mambo yafanyike. Kwa hiyo haikuwa sahihi, kwa sababu umeona Mwambusi anafaa, wamwamini, wampe timu basi. Lakini kwa sababu kumekuwa na kasumba kwamba walimu wa nje ndio bora, basi mambo yataendelea kubadilika na kama tunavyoona hivi sasa, sababu ya kasumba ambayo tumeijenga kwamba walimu wa nje ni bora zaidi kuliko wa nyumbani, ingawa kuna wakati walimu wa nyumbani wanakuwa ni bora kuliko walimu wa nje, na ndio maana hawa wanaokuja kutoka nje sometimes wanafeli, wanaondoka. Kwa hiyo tunatakiwa tunapowatimua kwamba sio kweli kwamba wote ni bora. Kwa hiyo aidha ni bora, lakini inawezekana sisi mifumo yetu sio bora, ndio maana wanashindwa kuendana na mazingira ya soka la Tanzania.